Riwaya ya Watoto wa Mama Nitilie. Mwandishi Emmanuel Mbogo. Wachapishaji Heko Publishers. Mwaka 2002. Muhtasari wa riwaya. Riwaya ya Watoto wa Mama Nitilie ni riwaya iliyoandikwa na mwandishi wa vitabu anayeitwa Emmanuel Mbogo. Kitabu hiki kilichapishwa mnamo mwaka 2002 na wachapishaji ambao ni Heko Publishers. Mama Ntilie, mama mwenye watoto wawili lakini wote wamefukuzwa shule kwa kukosa ada na sare. Anajitahidi hapa na pale ili apate, lakini wapi? Pesa imegeuka nyoka inateleza kwenye nyasi. Mumewe mzee Lomolomo hana muda, yeye kila kukuchapo huelekea bunge la walevi kunywa pombe tani yake. Akiwa huko hunywa na kurudi nyumbani akiwa amelewa mbwi. Riwaya hii imejaa visa mbalimbali vinavyohusiana na maisha ya jamii ya Kiafrika. Matukio yaliyomo ni ya kusisimua sana. Wahusika. Wahusika ni watu au viumbe waliokusudiwa kuwakilisha tabia za watu katika kazi ya fasihi. Wahusika waliopo katika riwaya hii ni: 1. Mama Ntilie. Ni mke wa mzee Lomolomo. Ni mchapakazi. Ni mama yao Zita na Peter na anafaa kuigwa na jamii. 2. Lomolomo. Ni mume wa Mama Ntilie. Ni mlevi wa pombe haramu. Hawajibiki katika malezi ya watoto wake na hafai kuigwa na jamii. 3. Zita. Mtoto wa Mama Ntilie na mzee Lomolomo. Alifukuzwa shule kwa kukosa ada na sare akiwa darasa la 6. Pia alikwaruzwa na mbwa mwenye kichaa. Mwisho anakufa kwa kupuuzia ule mkwaruzo wa mbwa. 4. Peter. Mtoto wa mzee Lomolomo na Mama Ntilie. Anafukuzwa shule akiwa darasa la 5. Anatafuta riziki dampo. Baadaye anajiingiza katika biashara ya madawa ya kulevya. 5. Chikoya. Ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Makurumla. Anawafukuza wanafunzi wasiokuwa na sare wala ada. 6. Musa. Anafukuzwa shule kwa kukosa ada na sare. Hamheshimu mama yake. Anajiingiza katika biashara ya madawa ya kulevya. 7. Sara. Mwanafunzi wa Makurumla na ni jirani yao Zita. Mama Sara. Mama yake Sara. Alimsaidia Zita alipopatwa na kichaa. 8. Zenabu. Anafanya kazi Kikalibar. Ana huruma. Anafaa kuigwa. 9. Kurwa. Ni yatima. Anaishi vichochoroni. Anategemea chakula cha dampo. Anasingiziwa kujihusisha na biashara ya madawa ya kulevya. 10. Doto. Ni yatima. Anauawa kwa kujihusisha na ujambazi. 11. Hemtula. Ni mfanyabiashara wa Kihindi. 12. Simango. Ni mlinzi wa Rehemtula. Anawaua Doto na Dan. 13. Dan. Ni mtoto ambaye hamjui baba yake. Anauawa kwa kujihusisha na ujambazi. 14. Jane. Aliwalea Doto na Kurwa baada ya kufiwa na mama yao. Naye pia anakufa. 15. Master Baroni. Anawatumia watoto katika biashara yake ya madawa ya kulevya. Si mfano wa kuigwa na jamii. Hao ni wahusika wa riwaya ya Watoto wa Mama Nitilie. Ili kupata uchambuzi wa maudhui yaliyomo katika kitabu hiki cha riwaya ya Watoto wa Mama Nitilie, endelea kutufuatilia. Na kama unahitaji uchambuzi wa riwaya au tamthilia yoyote kwa njia ya video kama hii, usisite kutuandikia ujumbe mfupi kupitia WhatsApp namba yetu ya 0655783721.